Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online? Naitwa Imelda Mtema. Pembeni yangu leo niko na mwanadada mchapakazi, mchakarikaji, mimi naweza pia nikampa jina zuri kabisa la mwanamke wa nguvu. Namzungumzia Felestina Kyando. Huyu Felestina bwana leo yuko hapa na vitu vizuri sana. Naamini ukivisikia we mwenyewe utataka kuvifata kwa undani zaidi, utataka kuvijua kwa undani zaidi. Mi sio msemaji sana leo, yeye kwa sababu tuko naye hapa leo atatuelezea sababu kubwa ya kufika studio zetu na nini ambacho anapenda kuwapa ninyi wapenzi watazamaji wa Global TV Online. Karibu Faustina.
Asante Daimelda, nashukuru. Kama alivyonitambulisha Daimelda, kwa jina naitwa Felestina Kyando. Mimi ni mfanyabiashara kwa saizi, lakini by profession mimi ni engineer. Nilisoma computer engineering and information technology Mlimani hapo.
Engineer. Sasa imekuwaje tena biashara? Umetoka kwenye engineer kwenye biashara.
Maisha hiyo tutakuja kuongea siku nyingine Daimelda, leo tujaja kwa ajili ya hilo. Lakini pia wakitaka kujua kwa nini niliacha uinjinia nikaingia kwenye biashara na kitabu changu. Hivi Daimelda umekipata?
Bado sijapata yana kitaka nimekiona.
Nina kitabu changu kinaitwa Mimi na Biashara Zangu, nimekiandika, nikaandika historia yangu yote ya maisha yangu ya biashara mpaka hapa nilipofikia.
Okay.
Kama nilivyowatambulisha, mimi naitwa Felestina Kyando, wengi wananiita Tina. Ila kwa biashara natambulika kama Dollars FK. Mimi na maduka ya decoration.
Sawa kabisa.
Duka langu liko Kariakoo kubwa kabisa. Lingine liko Mwanza. Mawili yako Mwanza. Moja liko Nyerere Road pale, lingine liko Rock City Mall.
Yeah.
Tunafungua na showroom ya furniture Mwanza soon. Nitakwambia iko wapi, nadhani siku nyingine tutaonana.
Nitakuja.
Kwa nini leo nimekuja hapa kwa Daimelda? Leo nimekuja kwa Daimelda hapa kuja kuelezea kitu kimoja tu kinaitwa michezo.
Karibu.
Lakini Daimelda pamoja na kwamba nina maduka yangu, ila mimi na mawakala. Hata kama anakuwa sio wakala, lakini ni mtu ambaye namwamini, yani nafanya naye biashara. Unajua sasa biashara ni uaminifu.
Kweli kabisa.
Sasa nikafikiria kwamba ninafanyaje, kwa sababu kuwafikishia watu wengine wako Mbeya, wako wapi, wanahitaji huduma. Sasa nikaona nitafute watu ambao tutafanya nao biashara ni waaminifu. Na hichi kitu ninachoenda kuongea na wewe, watu wangu wote hao wanafanya.
Ndio.
Sasa nina matawi Goba. Goba nina matawi kama nani mawili pale. Kuna Goba pale Dangote, nina Mlowo Songwe Mbeya.
Mbeya.
Kwa hiyo watu wa Mbeya mpaka Mlowo Songwe huko nimepeleka. Dodoma barabara ya 10 tunatazamana na Mafundi TV pale barabara ya 10 ukifika tu kuna duka linatazamana na Mafundi TV, yule ni wakala wangu. Kwa hiyo ukifika pale kuanzia bei yangu na kila kitu utapata. Kuna Igunga, kuna Mbezi Mwisho ya Kimara. Mbezi Mwisho ya Kimara iko pale roundabout. Kama unaelekea Malamba Mawili.
Malamba Mawili.
Pale kwenye roundabout ya mwisho ile unakutana na duka liko pale. Kuna Anamaria Kijitonyama, kuna Tabata Segerea kwa bibi pale. Pale unapokata kona tu. Ile kona tu unapokata duka liko upande wa huko. Alafu kuna Ubungo, Ubungo external. Lipo pale duka. Kuna Arusha, kuna Ukonga Madafu, kuna Kinyerezi Gereji na Mbeya Sokoine pale. Kwa hiyo ndio maduka ambayo tunashirikiana katika kufanya hizi biashara ili tuweze kuwafikia watu wote. Na sasa biashara ni ngumu Daimelda.
Kweli kweli biashara ni ngumu sana.
Kwa hiyo mtu anaona dai, lakini at least akiwa anapita anaona. Kwa hiyo tukaona tusambaze. Kwa hiyo maduka yote haya niliyoyataja sehemu zote hizo, ukiingia ni sasa umeingia Dollars FK.
Okay.
Kuanzia bidhaa utakazozikuta kwanza mwenyewe ukiingia tu unaweza ukasema yaani hata bila kutambulishwa, kama unajua vitu vyangu unavijua.
Utajua ni kule.
Lakini kilichonileta leo hapa ni kuambia Watanzania kwamba kuna kitu ambacho tulikaa tukakifikiria kwamba tunafanyaje kufanya biashara, kwa sababu biashara hizi zimekuwa ngumu. Ukweli ni kwamba biashara tunayofanya sisi hii ya decoration sio kitu kile cha lazima sana, kwamba sio chakula, sio malazi, sio mavazi. Umeshanielewa kwamba huwezi kutembea uchi, lazima ununue nguo, huwezi kulala na njaa. Sasa kile kitu tunachouza sisi ni cha urembo, kwamba mimi napenda.
Cha urembo ya.
Sasa hiyo mpaka umconvince mtu anunue kwa hali ya saizi inakuwa ni ngumu sana.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tukabuni kitu kinachoitwa michezo. Michezo watu wengi wa nyuma walikuwa wanajua kwamba michezo ya hela, kwamba tunachangishana hela ili upatu. Tunachangishana hela tunapeana. Lakini sisi tukasema sasa tuwasaidie wale watu ambao wanatamani afu uwezo hawana.
Unajua kuna mtu mwingine anatamani kuweka kochi nzuri nyumbani kwake, kuweka picha nzuri, unakuta anaona tu kwenye ma TV mwenye, jamani hiki kitanda kizuri, ameona kitanda cha msanii mmoja, nimekitamani hiki, lakini kumbe sasa hivi kuna njia nyingine nzuri ambayo unaenda kuielezea sasa.
Kwenye TV yetu, yani anatamani angekuwa kwake. Kuna njia nyingine nzuri ndio naenda kuielezea kwamba sasa unatamani kitu kinauza milioni. Ukiangalia hata mshahara wako milioni haufiki.
Kweli kabisa.
Sasa ndio tukabuni hiyo kitu kinaitwa michezo. Sasa michezo tunachofanya sisi, tuna michezo ya aina mbalimbali. Kama kwa mfano saizi mimi nilianzia michezo ya 10,000 kila siku, Nikaa na michezo 10,000 kila siku, 30,000 kwa wiki, 50,000 kwa wiki, 100,000 kwa mwezi. Lakini bado Watanzania wengi sasa nimekuta wanatoa maoni kwamba jamani, bado kipato chetu sisi ni kidogo, huwezi kwenda chini. Nikafika mpaka shilingi 3,500 kwa siku. Nina mchezo ambao wa 3,500 kwa siku ndio nilipofikia hapo, kwa sababu unapovichukua ndogo sana kwa vitu sasa utashindwa kuwahudumia, kwamba at least mjichange.
Shinda kuwahudumia kweli.
Kwa hiyo tukaanzisha michezo. Kwa mfano nachukua watu 30. Watu 30 hao watatoa shilingi 10,000 kila siku. Mnachangiana, mnakuwa kwenye grupu, kwenye WhatsApp unawaweka pamoja, mnakuwa mnachangiana kila siku. Kila siku unatoa shilingi 10,000, 10,000, 10,000, lakini kila baada ya siku tatu mtu anachukua vitu vya 900,000.
Okay.
900,000 inakuwaje? Mchezo kwanza ni wa siku 90. Mchezo ukufanya wewe ukachukua vitu ambavyo hela hujatoa. Hapana. Ni hela yako hiyo hiyo utakayotoa. Ukitoa 200,000 utachukua vitu vya 200,000.
200,000.
Ukitoa 900,000 unachukua vitu vya shilingi ngapi?
900,000.
900,000. Sasa unakuwa unatoa ndani ya siku 90. Mnatoa siku ya kwanza siku 30. Siku ya kwanza ukitoa 10,000 watu 30 timisi 300,000.
300,000.
Siku ya pili 300,000. Siku ya tatu 300,000. Kwa hiyo zinakuwa 900,000.
900,000.
Kwa hiyo mtu anakuja dukani anachukua vitu.
Anachukua vitu ya
Ile inanisaidia mimi niuze na pia inawasaidia wao wapate vitu ambavyo alikuwa anavitamani lakini angekata hata miaka mingapi hajavipata.
Wapate vitu hajakipata.
Kwa hiyo ile kitu tunasaidiana wote wawili, mimi na wao. Sasa ni kwa nini nikasema nimtafute Imelda ili aweze kunisaidia hichi kitu? Kuna kitu kinaitwa uaminifu.
Kweli kabisa.
Namshukuru Mungu kwamba nimejijengea uaminifu muda mrefu sana. Yaani mpaka leo Imelda ukitangaza kwamba eti nani amedhulumiwa na Dollars FK, labda awe tu mtu na iana yake. Unajua Tanzania hawashindwagi kitu.
Hawashindwe.
Mtu anaweza kukurupuka na kitu hapo kumbe ni adui yako. Tu katika biashara, na watu wengi kwenye mitandao huwa hawaelewagi kwamba kwenye biashara mimi naweza kaamua kukuharibia tu Imelda.
Yes. Kweli. Ni kweli.
Na bahati mbaya sana Watanzania wengi wanakuta hata sikujui. Sijai hata onana na wewe lakini nikaamua tu kukuharibia wewe.
Kuharibia.
Lakini kiukweli honestly huwa na kitu cha kipaumbele changu na mtu yeyote anayefanya naye biashara naambia ni uaminifu. Yaani hicho ndio kitakachokulinda. Mtaji wa maskini ni uaminifu wake. Unapokuwa mwaminifu Imelda, hata biashara unafanya, huna mtaji lakini si mwaminifu.
Yeah. Kweli.
Nitakupa mzigo, utaenda utauza, utarudishia rangu faida yako, utaanzisha duka lako. Kwa hiyo sasa nikaa nataka kuwaaminisha Watanzania kwamba mimi ndo Dollars FK mwenyewe, mimi mwenyewe ndo nachezesha hiyo michezo, ndo nafanya hivyo pamoja na hawa watu ambao nimewataja. Sasa unataka utajuaje kama ndo huyu mwenyewe Dollars FK alimtaja? Niulize kama unanijua. Kama unijui, lakini ukiona pale, yani utaona vitu vyangu tu. Mara nyingi watu wengi wanaouza vitu vyangu, na nimebahatika Mungu amenisaidia kitu kimoja, sijapata lawama ya mtu yoyote kwamba katapeliwa saa hizi.
Katapeliwa.
Na mtu anapokuja kusema nimetapeliwa, huwa tunachukua jitihada za ziada kwa sababu tunataka tukomeshe. Chukulia mfano, unaweza ukaagiza gari Ulaya. Ukaagiza gari ukatuma, hata hujai muona huyo mtu, hata sura yake humjui, lakini ile gari yako itakufikia kwa uaminifu.
Itakufikia kwa uaminifu.
Sasa kwa nini sisi tunashindwa? Unakuta mtu amekupa kahela kadogo tu ka milioni, unakimbia nako. Sasa ndio maana tunafeli katika biashara. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwaeleza kwamba michezo inasaidia, na mchezo hauwezi kupata kitu ambacho sio cha kwako. Unapata kitu ambacho umekitoa. Ukitoa 200,000 utapata vitu vya 200,000 na kutokana na uwezo wako. Uwezo wako wa 500,000 na 5,000 kila siku, cheza huo huo 5,000 kila siku.
5,000 kila siku.
Utapokea kidogo kidogo. Una haraka ya kwenda wapi wakati ulikuwa hauna?
Hauna.
Unakuta hata mwingine amekuja Imelda kwenye grupu, nataka kuwa wa kwanza. Kwani wewe ulikuwa umeupangilia? Si umeukuta njiani? Kama nimeukuta timesi niwe wa mwisho, niwe wakati kikubwa nipate kitu ambacho nilikuwa nakifanya nini? Nakipenda. Kwa hiyo michezo inasaidia upate kitu unachokipenda wewe kwa wakati ambao haukutegemea kama nitafanya nini, nitapata.
Na kwa mchezo ambao unaofanya labda ni tayari kuna watu ambao wameshachukua vitu vyao wangapi au ni
Ni wengi Imelda, kwa sababu ninavyokuambia kwamba magrupu yanakuwa watu 30. Nishamaliza magrupu ya watu 30 30 kama matano sijui. Nishamaliza watu, kuna mwingine ulikuwa miezi 5 unaisha kesho kutwa, kuna wa mwezi unaendelea, na michezo mingi sana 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 sana.
Basi ni wengi.
Sasa michezo inasaidia wafanyabiashara ndio, lakini pia uwe smart.
Uwe smart na uaminifu.
Vinginevyo unaweza ukachanganya watu wakakuchanganya afu ushindwe hata cha kufanya.
Sasa kwa sababu unataka pia kuwaaminisha watazamaji au watu ambao wanakutazama sasa hivi kwamba vitu, yani wakicheza mchezo wao basi kila wanachokiweka au pesa zao wanazoziweka kwa ajili ya kupata vitu vinakuwa salama.
Unakuwa salama.
Kwanza uambie kwamba hii biashara yako labda umeanza kwa muda gani? Yaani una muda gani mpaka sasa hivi?
Imelda, wewe unanijua muda mrefu sana. Na mimi huwa mara nyingi najiweka wazi, watu wanijue. Mara nyingi utasikia kwa nini unapenda kujiposti? Napenda watu wanijue ili hata kesho ukipata tatizo ujue aliyenipa tatizo.
Jua ni huyo hapa.
Kuna peji zingine mtu atakuta hajiposti kabisa.
Sasa peji zile mara nyingi, of course kuna zingine ni waaminifu kwa sababu mtu hapendi maisha yake private. Lakini katika biashara, mimi nafanya biashara sasa kwa nini nikatae Daimelda usinijue? Kwa nini naficha nini? Lazima Daimelda unijue hata kama unaagiza. Kwa mfano tunafanya sana na mikoani. Mtu anaagiza at least asinijue nyumbani, lakini anijue kwa sura. Hata siku akisema kwamba jamani ni huyu hapa nilimfanya nini? Nilimtumia vitu vyake. Biashara yangu hii ya deco ni mwaka wa 6 sasa hivi. Nimeanza kidogo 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 mpaka nimekuwa mkubwa. Na uzuri wa michezo sio kwa watu wa kuweka nyumbani tu, hata kwa wafanyabiashara.
Kwa wafanyabiashara.
Kwa sababu mimi nauza sana jumla.
Kwa hiyo pia hii ni fursa.
Na nalenga, yani namuomba Mungu siku moja nisiuze kabisa rejareja, ili niweze kuwapa fursa watu wengine.
Fursa
Yes. Kwa sababu naona tunagombana kwenye bei, yani tuko huku mimi nawauzia jumla alafu tunaenda tena tunagombana kwenye rejareja.
kwenye bei.
Kwa hiyo nia yangu na madhumuni na hawa niliokutajia hawa maduka wako kama 11, 12, maduka 12 saizi. Kwamba tumeanza nao kwenye ground, kwa hiyo nawajenga mpaka nitakapowaamini sasa. Siku nikifika sasa nimewaamini kabisa, naambia sasa mimi kuanzia leo sina rejareja tena. Kwa hiyo mteja akitaka rejareja daima ndio anakuja anasema tena nataka hichi hapa, naambia ni Dar es Salaam, yeye nenda Goba.
Aha. Nenda go.
Ni Dar es Salaam hapana, wewe nenda Mbezi. Kwani Daimelda uko wapi? Ananiambia mimi tena niko Kariakoo. Of course kuna duka pale, fika. Yaani nataka nifike sehemu hiyo kwamba tugawane opportunity, sio kila kitu unang'ang'ania mwenyewe.
Sasa naamini watu wengi watakuwa wamekipenda hichi kitu kwa sababu najua kila mtu anakuwa na kiu ya kupendezesha nyumba yake, kila mtu anakuwa na kiu mgeni anapoingia aone, ah, kweli nimeingia sehemu fulani. Sasa wanafanyaje, wanakupataje au wanatumia mbinu gani sasa ili waweze na wao kujiunga? Naamini wengi wako hapo wanasubiri tu wajiunge kwa namna gani.
Kujiunga kwenye nani, kwenye magrupu huwa mara nyingi natangaza Instagram na page zangu Instagram. Mimi binafsi na page kama 5 kama sikosei. Na Dollars FK Limited ambayo ndo mama. Dollars FK underscore, Dollars_FK_Limited. Na Dollars_FK_Limited 0. Alafu nina majamaa hiyo inajihusisha na furniture kabisa. Hiyo ni ya mume wangu, lakini sasa tunafanya pamoja.
Pamoja.
Ni ya mume wangu, yeye anajihusisha sana na furniture. Alafu nina Dollars FK Furniture. Nina ndio maana nikakwambia majamaa ya mume wangu, alafu na mimi na Dollars FK Furniture. Alafu nina Dollars FK Kitchenware. Umekuja jana umeona vyombo.
Yeah.
Nimeanzisha kuuza vyombo saa hizi. Sijabahatika bado kutoa nje kwa sababu ya corona, lakini nimeanza nauza vyombo. Alafu ninazo hizo 5. Lakini mbali na hizo 5, ukisearch Dollars FK utakuta peji nyingi, unaweza kukuta Dollars FK Farida, Bella, sijui na nini, nazo nyingi sana. Yaani wale ambao watu ninafanya nao biashara. Ndio maana utajueje? Ukishajua peji yangu, ukiona tu vitu unakuta 90% vya Dollars FK. Kwa hiyo ni watu ambao tunafanya nao biashara. Ni watu ambao unawaamini, yani naweza nikasimama hata nikasema yani ukiniambia Dollars FK anaambia yani ulala na usingizi. Hamna shida, fanya naye nini? Fanya naye biashara. Na kinachonisaidia tena na kinacho nataka niwajulishe watu, utatambuaje kama huyu ni tapeli au sio tapeli? Jaribu kuangalia peji yake. Scroll mpaka chini. Yaani jaribu kuangalia, unakuta mwingine ameanza yani hana hata muda mrefu. Anyway, kuna wengine wanaanza hawana muda mrefu, lakini tunasema hivyo, jaribu hata kuuliza watu. Umeshanielewa? Angalia watu wanao comment pale, mpate hata mmoja, angalia watu walio mfollow. Yaani hivyo, yani lazima utapata kujua kama ni uhakika au sio uhakika, utakwepa wale matapeli. Matapeli Instagram wako wengi.
Sasa na mwingine ambaye anataka sasa kufika kabisa kwenye duka lako ambalo liko Kariakoo, au mwingine Mwanza akataka kufika wakati kuonana na wewe sasa live wazungumze na wewe, anafikaje na liko sehemu gani?
Kariakoo liko pale sokoni, soko la Kariakoo pale yanapopaki magari ya Masaki. Ukifika pale yanapopaki magari ya Masaki kuna jengo la benki ya Zanzibar ya wananchi wa Zanzibar. Ukifika pale unafika upande wa ATM. Sasa mimi natazamana uso kwa uso, au kutoka nanili kuna jengo lingine pale natazamana uso kwa uso. Yaani utaona duka langu ni kubwa limezungushiwa vioo. La Mwanza liko Nyerere Road pale roundabout. Kwenye jengo lile la zamani lilikuwa Stanbic. Sasa hizi limekuwa Nyerere Plaza, chumba namba 21. Ukifika pale sasa hizi nimeshaweka na mabango pale juu. Nadhani jana ndo alikuwa anafanya hiyo kazi, mume wangu yuko kule anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo ukifika pale kuna mabango pale juu unaona kabisa nimeweka Dollars FK. Haya, kuna wengine pale parking, na nilikuwa ndo duka la kwanza Mwanza, lakini sasa parking ikawa inanisumbua sana. Nikaona ngoja nihamishie Rock City Mall. Kwa hiyo kuna branch pale Rock City Mall, ukifika second floor, unaposhuka tu lift moja kwa moja unatazamana na duka langu.
Na lenyewe nimeshaliwekea bango pale juu.
Kwa hiyo sasa watu wakitaka kupata ufahamu zaidi au kutaka kukujua zaidi au kujua jinsi gani sasa anaweza kufanya mawasiliano zaidi, angeingia kwenye Instagram yako anaweza kupata vitu vingi ambavyo anavyovihitaji, na pia hata kuperuzi kuona kwamba huyu mtu je ni sahihi. Maanake kuna wengi wanalizwa kwenye mitandao.
Ni kweli ni wengi mno, yani ni wengi.
Ukuta mtu anasema ana furniture au ana furniture lakini ajui ana ofisi yake iko wapi.
Siku hizi yani imekuwa da wanatuangusha sana.
Mtu anamuamini kwenye Instagram tu, amemalizana anatuma hela juu kwa juu and then.
Iko wapi?
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikia vizuri dada Felestine ameelezea kiundani namna basi ya wewe ambaye pia una kipato kidogo lakini unaweza ukapendezesha nyumba yako, inaweza ikapendeza, yani ukajisikia. Amekupa mbinu nzuri kabisa ambayo kama mtu kweli, maana kuna kipato cha mpaka 3,500 unakusanya vitu vyako, unakusanya hela yako, ukiwa tayari unabeba unachotaka. Kuna kabati lako zuri pale, kitanda chako labda cha ndoto yako ulikuwa unakihitaji, basi mwisho wa siku unakibeba. Na uzuri kabisa ameelekeza wapi anapatikana. Ana duka lake, ana branch kibao ambazo sidhani kama unaweza ukapata ugumu au ukapata wasiwasi, na pia anakukaribisha ofisini kwake ukaonane naye live na mnaweza mkazungumza. Mi nikushukuru sana kwa sababu hii ni pia ni fursa ambayo watu wameipata. Mi mwenyewe nafikiri nitakuwa ni mmoja wapo nijiunge, na nikushukuru pia sana kutembelea studio za Global TV Online kuwaletea wapenzi watazamaji kitu kizuri kama hiki ambacho najua watu wengi walikuwa wanakitamani, wanakifikiria, lakini mwisho wa siku walikuwa hawajui waende wapi, lakini kwa sababu na tumekuleta hapa na maana tumekuamini pia. Mimi sina la ziada hapa studio. Jina langu ni Imelda Mtema, nakwambia muwe na siku njema. Haya.
Corona ndio.
Kora.
Corona.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe, sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Kwa ulinzi nguo wai usichelewe. Kilimau haipa ushinguo ni rafiki wa wewe. Marhaba hung'arisha nguo harufu pia nzuri utapata utajivunia. Madoa sahau yatakimbia haichubui. Mikono marahaba, sabuni bora marahaba. Tanzania King Limau, sabuni bora King Limau. Tanzania.
King Limau na Marhaba kutoka Azania ni zaidi ya usafi.